Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolidharau waashi ndilo linaloshikilia nyumba. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolidharau waashi ndilo linaloshikilia nyumba. Kazi ya ujenzi iliendelea, lakini jiwe moja lilikataliwa bila sababu. Nia ya waashi hao haikuwa nzuri, lengo lao nyumba ile ianguke, ili kazi ya ujenzi ule idharaulike. Kazi ya ujenzi iliendelea, lakini jiwe moja lilikataliwa bila sababu. Nia ya waashi hao haikuwa nzuri, lengo lao nyumba ile ianguke, ili kazi ya ujenzi ule idharaulike. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolidharau waashi ndilo linaloshikilia nyumba. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolidharau waashi ndilo linaloshikilia nyumba. Fundi mkuu aliwagundua, yeye mwenyewe aliingilia, kalichukua lile jiwe, kalijengea kwenye nguzo. Waashi hawakuwa na la kufanya, jiwe likajengewa kwenye nyumba. Fundi mkuu aliwagundua, yeye mwenyewe aliingilia, kalichukua lile jiwe, kalijengea kwenye nguzo. Waashi hawakuwa na la kufanya, jiwe likajengewa kwenye nyumba. Manabii wengi walitumwa na Mungu kuja duniani kujenga kanisa lake, lakini waliuawa, wengine walichoma ngozi, wengine walikatwa vichwa, wengine walichomwa moto. Ndipo Yesu akaja mwenyewe duniani kuleta wokovu. Hata naye alikamatwa akaangikwa msalabani. Siku ya tatu alifufuka, mkombozi kawa mshindi. Ndipo Yesu akaja mwenyewe duniani kuleta wokovu. Hata naye alikamatwa akaangikwa msalabani. Siku ya tatu alifufuka, mkombozi kawa mshindi. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolidharau waashi ndilo linaloshikilia nyumba. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolidharau waashi ndilo linaloshikilia nyumba.